Bado tukiwa Msimbazi, tunaambiwa Bwalya anaelekea zake Amazulu FC, ambapo ni taarifa za ndani zinasema kuwa kiungo wa Simba Rally Bwalya amemalizana na klabu ya Amazulu ya ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini uongozi wa wekundu wa Msimbazi umesema umepokea ofa mchezaji huyo na utakaa na klabu hiyo ya South kuona kama dili nzuri imuuze kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe na kubagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV. Sasa unaambiwa taarifa za ndani kabisa zinasema kuwa Rally Bwalya inawezekana kamalizana na Amazulu ya ligi kuu ya nchini Afrika Kusini, lakini uongozi wa Simba umesema umepokea ofa nyingi sana lakini pia umepokea ofa kutoka kwa hao na wataamua kukaa nao mezani. Endapo dili likiwa zuri basi watamuuza, lakini likishindikana basi wataachana nao kwa sababu bado Rally Bwalya ana mkataba wa mwaka mmoja. Mwaka 2020 Simba ilimsajili Rally Bwalya kwa mkataba wa miaka mitatu akitokea Power Dynamos ya ligi kuu Zambia. Ameitumikia mkataba huo kwa miaka miwili na mwisho wa msimu ujao ndio unamalizika. Sasa sijajua itakuwaje. Football anatoa wenyewe wanamuita lefty footballer magician. Mimi kazi yangu ni kukusogezea tu update kubwa zaidi. Unaweza kuachia comment yako hapo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kujipatia taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha pia unachia comment yako tufahamu tunakupata ukiwa wapi. Itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Tuambie unapatikana Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Mozambiki, United States ama wapi. Sisi kwetu itakuwa ni poa na utakuwa umeungana na familia ya Wana Talent TV. Asante na kwaheri.